Maisha hayako bila changamoto. Kila mmoja wetu anakutana na vipingamizi, dhiki na majaribu yasiyotabirika. Lakini waraka wa Waebrania 12 unatufundisha kwa nguvu: Suportem as dificuldades, Vumilieni changamoto. Kila jaribio ni fursa ya ukuaji, uthabiti na imani thabiti. Katika video hii, tutaangalia jinsi ya kukabiliana na maisha magumu bila kuacha matumaini na kupata nguvu ya kweli kutoka ndani. Usisahau kujisajili kwenye channel, share mawazo yako kwenye comments na kuwa sehemu ya familia yetu inayojifunza kuvumilia pamoja. Kila changamoto inaweza kuwa daraja la mafanikio yako. Kila mmoja wetu ana maisha yenye changamoto. Hakuna aliyeishi bila kukabiliana na misukosuko, majaribu na changamoto ambazo mara nyingi zinaonekana kuzidi uwezo wetu wa kuvumilia. Wakati mwingine tunapokabiliana na majaribu haya, tunahisi kama mizigo imekuzidi, akili na moyo vyote vinashindwa, na tunajiuliza ikiwa kuna maana yoyote ya kuendelea. Ni katika wakati huu, waraka wa Waebrania 12 unatufundisha Suportem as dificuldades. Hii siyo tu kauli ya faragha, bali ni mwongozo wa kiroho wa maisha unaotufundisha jinsi ya kubeba mizigo yetu kwa imani, kwa subira na kwa mtazamo sahihi wa moyo. Kwanza, inabidi tuelewe kwamba changamoto ni sehemu ya maisha ya binadamu. Hakuna mtu aliyeachwa bila kuhitajika kupitia kipindi cha majaribu. Hata wale waliotazamiwa kuwa na maisha rahisi, kwa namna fulani wanakumbana na vizingiti. Changamoto zinakuja kwa sura nyingi: kupoteza kazi, matatizo ya kifamilia, maradhi, migogoro ya kijamii na hata ukosefu wa amani ya ndani. Hebrews 12 inatufundisha kwamba sio juu yetu tu, bali juu ya yote. Ni juu ya jinsi tunavyoshughulikia changamoto hizi. Kila jaribio linatufundisha kitu, linatufundisha ustadi wa kuvumilia na linaimarisha imani yetu. Hata pale tunaposhindwa mara nyingi, kushindwa kunakuwa ni somo, na kila somo lina mchango wake wa kipekee katika ukuaji wetu wa kiroho na kibinafsi. Kuna jambo muhimu sana ambalo waraka wa Waebrania 12 linatufundisha: kushughulika na changamoto sio ishara ya kushindwa au laana. Badala yake, ni sehemu ya ukuaji wa kiroho. Fikiria mchungaji anayefundisha watu wake kuhusu maadili ya maisha. Hakuna mchungaji ambaye anawaongoza bila kufundisha kuhusu changamoto. Vivyo hivyo, maisha yetu ni kama mafundisho yanayoendelea. Kila changamoto ni kama mwalimu wa kweli ambaye anapofundisha, tunapata maarifa ya thamani isiyo na kifani. Wakati mwingine, tunapovumilia changamoto, tunakuwa na hisia za ukomavu wa ndani ambazo haziwezi kupatikana kwa njia nyingine. Pengine tunajiuliza, lakini ni vipi tunavyoweza kuvumilia changamoto ambazo zinapita nguvu zetu? Hebrews 2 inatupa ufahamu muhimu. Imani na mtazamo sahihi wa moyo ni silaha zetu kuu. Hakuna suluhisho la haraka la maisha.
Hakuna njia ya kuepuka changamoto, lakini tunaweza kuamua jinsi ya kukabiliana nazo. Vumilia kwa moyo uliothabiti na kumbuka kuwa kila jaribio ni sehemu ya mpango mkubwa zaidi wa maisha yetu. Hii ni fursa ya kuimarisha roho, kujenga tabia za uthabiti na kuonyesha uthabiti wa kiroho. Hebrews 12 pia inatufundisha kuhusu usaidizi wa familia ya kiroho. Kila mmoja wetu hawezi kuvumilia maisha peke yake. Wakati mwingine tunahitaji kushirikiana na wengine walioko karibu nasi. Hii inaweza kuwa kwa njia ya ushauri, maombi pamoja, au hata mshikamano wa kidogo wa maneno yenye faraja. Usaidizi huu ni muhimu kwa sababu unaposhirikisha wengine changamoto zako, unapata mtazamo mpya, unapata nguvu ya pamoja, na unapojifunza kutoka kwa wengine, unapata hekima ambayo huwezi kupata peke yako. Hii inatufundisha kwamba kuvumilia changamoto ni sio tu swala la kibinafsi, bali pia ni sehemu ya maisha ya kijamii na kiroho. Sasa hebu tuangalie jinsi changamoto zinavyotufundisha uvumilivu na subira. Hii ni sehemu ya msingi ya mafundisho ya Waebrania 12. Subira sio tu kuendelea kuishi mbele ya shida, bali ni kuelewa kuwa kila hatua tunayoichukua katika kipindi cha majaribu inatufundisha kitu. Kwa mfano, mtu anayepitia kipindi kigumu cha kifamilia anakutana na hisia za huzuni, hasira au hata ukosefu wa matumaini. Badala ya kukata tamaa, mtu huyu anapofikiria kwa kina, anagundua thamani ya uvumilivu. Kila mara anapovumilia, anajenga nguvu ya ndani na hatimaye anapata ufahamu wa kina wa maisha. Uvumilivu huu unakuwa kuwa silaha ya kudumu, sio tu kwa sasa bali kwa maisha yote. Ni muhimu kuelewa pia kwamba changamoto ni nyenzo ya kuboresha tabia zetu na utu wetu. Hebreos 12 inatufundisha kwamba Baba wa mbingu hutumia changamoto kama mwongozo wa upendo. Hivyo kama baba wa duniani anavyotumia mafunzo kuongoza watoto wake, vivyo hivyo changamoto zinakuja kama mwongozo wa kisheria na upendo kutoka kwa Muumba. Tunapokabiliana na changamoto kwa mtazamo wa kujifunza badala ya kulalamika, tunakuwa kiroho na kibinafsi. Haya ni fursa ya kufikia ukomavu wa kweli, kwani watu wanaopitia maisha bila changamoto mara nyingi hukosa mtazamo wa kina wa thamani ya maisha. Kwa hiyo, kuvumilia changamoto sio tu suala la kustahimili maumivu au kutokuwa na hisia, bali ni sharti la kuishi maisha yenye maana. Kila changamoto, iwe kubwa au ndogo, ni fursa ya kujenga uthabiti, kuimarisha imani na kujenga tabia ya uthubutu. Fikiria mtu anayekabiliana na ugonjwa wa muda mrefu. Kila siku, mshindani wake mkubwa sio ugonjwa peke yake, bali ni hofu, uchovu na dhiki. Lakini pale anapovumilia, hatimaye anapata nguvu ya ndani, anajifunza kuthamini kila siku na anakuwa mfano wa uthabiti kwa wengine. Hii ni mfano wa jinsi changamoto zinavyotufundisha kuvumilia kwa moyo wote. Zaidi ya hayo, kuvumilia changamoto Kunatufundisha kuheshimu na kuthamini maisha kwa uelewa mpana. Watu ambao hawajapitia dhiki mara nyingi hawajui thamani ya raha, amani au hata furaha ndogo. Lakini pale mtu anapovumilia changamoto kubwa, hata mafanikio madogo huonekana kuwa yenye thamani isiyo na kifani. Uvumilivu unafanya kila tukio dogo la maisha kuwa la thamani na kunatufundisha kushukuru kwa kila kitu. Kila siku, kwa kushirikiana na changamoto, tunajifunza kushukuru kwa hekima, furaha na uhusiano wa kibinadamu. Hebrews 12 inatufundisha pia usiku wa majaribu ni fursa ya kuona nuru ya kweli ya maisha. Wakati mwingine tunapitia giza, ukosefu wa matumaini na dhiki, lakini pale tunaamua kuvumilia, giza hili linakuwa mwalimu wetu. Tunaona thamani ya imani, nguvu ya ndani na uwezo wa kushughulika na maisha kwa moyo mkunjufu. Hii inatufundisha kuwa changamoto sio mwisho wa baraka zetu, bali mwanzo wa ukuaji mpya wa kiroho na kibinafsi. Kilele cha mafundisho haya ni kwamba kila jaribio lina maana. Wakati mwingine hatuelewi kwa nini tunapitia changamoto, lakini kwa mtazamo wa kiroho, kila jaribio lina manufaa yake. Linatufundisha uthabiti, uvumilivu, subira, shukrani na kuimarisha imani yetu kwa Muumba. Wakati mwingine, changamoto zinatufundisha pia kuwa na huruma kwa wengine wanaopitia majaribu sawa. Hivyo, changamoto hazina maana tu kwetu bali pia kwa jamii tunayoishi. Mwisho wa siku, waraka wa Waebrania 12 unatufundisha kuwa kubeba mizigo yetu kwa moyo thabiti sio lazima iwe rahisi, bali ni chaguo la kimaadili na kiroho. Vumilieni changamoto, shikilia imani yenu, tafakari kila jaribio, na pata hekima kutoka kwake. Usikate tamaa, usijaribu kuepuka changamoto, bali tambua kuwa kila moja ni mwongozo wa upendo, mwongozo wa ukuaji na mwongozo wa maisha yenye maana. Pale tunapovumilia changamoto kwa moyo thabiti, tunakuwa mashahidi wa nguvu ya imani, uthabiti na thamani ya maisha. Kwa kweli, maisha hayana ahueni bila changamoto, na hekima halisi inatoka pale tunapojifunza kuvumilia. Hebrews 12 inatufundisha kuwa kutuna changamoto kama adhabu, bali kama mwongozo wa upendo, ndicho siri ya maisha yenye thamani. Kila dhiki, kila majaribu, kila jaribio la dhiki ni darasa la maisha, na pale tunapovumilia, tunapata zawadi isiyo na kifani, upendo wa ndani, uthabiti wa kiroho na utimilifu wa kweli wa maisha. Ikiwa ungependa kujua zaidi jinsi ya kuvumilia changamoto za maisha na kupata na nguvu ya kweli kutoka ndani, jisajili sasa kwenye channel yetu. Usisahau kubonyeza kama na kushiriki video hii na familia na marafiki. Pia, tuambie kwenye comments changamoto unazokabiliana nazo na jinsi unavyovumilia. Wacha tuwe pamoja katika safari ya ukuaji na uthabiti. Kila sauti yako ni muhimu na kila hadithi inaweza kuhamasisha mtu mwingine.